Pia tuwa sanitize. Sara, si ungetulia haki kwanza tujaribu kuongea tu kwanza.
Mi nimeenda na pahali nimeenda nisitafutwe, na hata nikikufa nisizikwe shamba ya huyo mwanamke, na ni hivyo.
Wewe unaenda wapi?
Nini umebeba? Sara alisema anaitwa?
Najua hujui, haujui.
Najua, na feel.
Haujui.
Na feel, Faith.
Hauwezi.
Na kufeel tafadhali.
Hauwezi.
Oh. Faith, tafadhali. Tafadhali tu Faith. Kindly, kindly, kindly. Don't disappoint us. Don't disappoint us. Kindly. Faith. Ladies and gentlemen, this is Pastor Show, of course, the leading channel in East and Central Africa. In East and Central Africa, not in East and Central Africa, in the whole world. We are the leading channel. Kamba juu ya meza. It is such a sad day. I think this is the first encounter in my career ambapo napatana na kisanga kama hii. Most of you, kama if you're watching this episode na huja watch the previous episode, kindly go first watch the previous episode kwa sababu the previous episode will make you understand as to why this piece of a rope is on top of a table in Studio A. All right? I just wish you have subscribed to this episode and you're here seated waiting to hear her response. Good God, I know most of you mulikuwa mnauliza Stano, just make sure she doesn't commit suicide. Were you trying to commit suicide?
Yeah.
Kwa nini? Salimia watu kwanza.
Naitwa Faith. Nimekuwa kwa marriage for 4 years. Nilikuwa nimeaminia bwanangu sana sana. Juu kuna zile ahadi tuliabiana na tukasema hakuna mwenye atawahi heartbreak mwingine. Till when leo nimekuja kurealize amekuwa akidate my stepmother. Hiyo kitu imeniuma juu tumeishi na yeye, tuko na watoto. Like tumeenda kwetu, yeye mwenyewe ndiye alisema twende. So I even think alikuwa na mission zake kuniambia twende huko. Nimeumwa juu right now nitafanya nini? Isipokuwa kukufa, nini ingine naweza fanya? Nitaambia watu nini? Aibu yenye itanifuata nitajifisha wapi? So nimeshoka and sioni reason ya kukaa uhai tena.
Okay, Faith, eh? I'm here. The reason is why I've requested you to come for this episode. We have a sit down kwanza. There is some things nataka nikumekie clear. Faith, look. Kuachwa sio mwisho wa dunia. There is life after that. Uko na watoto, Faith. Si ni kweli? How many kids?
Two.
Two of them, si ni kweli? Usitake watoto wako waachwe yatima. Sawa sawa. Let's assume Lucius doesn't come back. Watoto wako wataishi kuwa yatima bila mama, bila baba. Imagine the picture yenye hao watoto wako watapitia. Magumu yote ambao watapitia. Watateseka wakuwe machokora just because you made a bad decision. Committing suicide is one of the worst thing you can ever do to your life. Sawa sawa? Because there is always life after this. Na utaachia huyo mwanaume wanawake wengine aendelee kujitawala. Sawa sawa? Me, I just want to talk to you like your brother. Kindly look at the decision you are about to make. Juu hata saa hii tukitoka hapa hivi tutakuachilia labda uende home. We don't know the decision that you are going to make. Imagine just but just look vile utaacha watu wenu na machozi, watalia, wengine hata wanaweza pata maugonjwa zenye hawataipona za pressure, za kushtuka moyo, just because wewe mwenyewe umemake a wrong decision. Watoto wako wataisha kuteseka wakisema mama alituondokea, hatuna mtu wa kutetea kwa hii maisha. Just look at the bigger picture. The bigger picture here is look forward tafadhali. Mapenzi inakujanga inaisha. Si you have an ex?
Yeah.
Si ndio? Si uko na mtu unaita ex? Si uko na baby daddy ambaye mliachana naye? Kwa nini hiyo time hauko unafikiria kujitoa uhai, saa hii ndio unafikiria? Why? Kwani how deep is this?
Shida ni kama ingekuwa ni mwanamke mwingine ingekuwa ni sawa, but my mom, mamangu aje?
Faith.
Hiyo aibu yote nitafanya nini? Nitaambia watu aje? Wanaume huwa huenda nje ya ndoa, hiyo ni sawa, but my stepmother, sihitaji kuishi, nimechoka like Hakuna kitu unaweza niambia nisikie, hakuna.
Faith, unataka watoto wako waache yatima. Imagine watoto wako nani?
Atawalea tu.
Uko sure atakuwa na haja na watoto wako? Wewe ni wewe tu unajua.
Atawapelekea huyo bibi yake.
Faith, imagine wewe ni wewe tu unaweza pigania watoto wako. Imagine hivyo. Imagine hao watoto wako ni wewe tu wanaangalianga. Imagine.
Watamwangalia.
Hmm? Look at the bigger picture tafadhali.
Hapana.
Just look at the bigger picture.
Watu huachana na unasahau. Si nilisahau about ex wangu, but hii nayo aje? Unaenda home unaona mamako, unaona alikuwa analala na siwezi, sitaweza. Wacha tu nikufe, nizikwe tu kama mamangu, niishi hivyo. Watalea watoto, haina shida. Watakuwa sawa.
Walimeet aje hawa watu?
Mi hata sijui. Sijui. Maybe alichukua si namba kwa simu yangu na wakaanza kuongea. Naye maybe stepmother wangu ako na haja na wanaume, sijui.
Kwani your step mom, what kind of a lady is your step mom?
Si mbaya na si mzuri. 'Cause hakuna venye ako na babangu na bado ana date mzee wangu. Hiyo nayo hapana. And he's ma younger kumliko kabisa kabisa. So hata nikiishi nitakuwa nikisema nyumbani kwetu ni wapi? Mamangu alikufa, stepmother ndio amechukua bwanangu. Sina haja ya kuishi. Sina.
Why are you acting out of anger?
Si out of anger.
Mbona tu aki usinisikize for a minute?
No, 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 no. Si out of anger. Vitu zingine ni uchungu na hata huwezi sahau. Unless ukufe uzikwe ndio itakuondokea, lakini ukiwa uhai hapana.
Faith. Hii kitu ni kitu ya kuongea na tunaisuluhisha tafadhali tu.
Hakuna suluhisho kwako.
Hii ni kitu tunaweza kaa chini tu tuizungumzie tu.
Kwako ni rahisi juu unajua hujui venye nasikia.
Na kuunderstand.
Haujui. Hauwezi ni understand? Huwezi. Huwezi ni understand. Hauwezi.
Faith. Faith.
Hauwezi.
Wow. Director. So msaidie kuongea hapa. Kuja hapa. Kuja hapa ongea naye.
Hakuna kitu nataka kusikia.
Juu Faith, mimi sitakudanganya ati nitakufungia kwa hii ofisi. Sitakufungia hapa. Hmm? Talk to Faith.
Faith, haya yote hupita. Saa hii chukua this situation, uko na mtoto,
Hata ni watoto wawili.
watoto wawili.
Wataishi. Hata mi mamangu alipass, nimesurvive.
Faith, wanasemanga hakuna mzazi anatakanga mtoto wake alelewe maisha ambaye alilelewa.
And I hope hawatalewa venye nililelewa. Naweza survive aje? Hata nisipoona huyo mwanaume ama huyo mama, bado nitakumbuka tu. Hizo text nimeona. Mamangu. Mpaka ana deny babangu, sijui babangu ni mzee, we ni kijana aje. Hiyo kitu itanitoka kwa akili kweli? Haiwezi nitoka kwa akili.
Okay, we know ni ngumu itoke kwa kichwa, though we can make another decision, Faith.
Decision gani?
Instead ya kuchukua kamba, Faith, you can move. Unaweza enda mahali wewe na watoto wako mtulie. At least saa hii ni depression uko nayo.
Hakuna. Nitatulia aje? Nini itafanya niondoe hiyo picha kwa akili yangu? Hizo message zote nimeona. Nini inaweza nitoa? Hakuna kitu inaweza toa. Na sitawahi sahau. Niambie hiyo aibu yote.
Babangu akajua kitu kama hiyo sahi. Nini naweza fanya nisahau?
Faith, kuongea huwa inasuluhisha maneno. Huwa ina solve maneno. Mimi najua tukiweza ongea kuna kitu inaweza tendeka.
I wish ingekuwa ni mwanamke mwingine ningeenda kwa mamangu nimlilie. Sasa inaenda kwa nani? Kwa hiyo tu mwanamke nimlilie ama nitaenda kwa nani? Nitaenda wapi? Ingekuwa ni mwanamke mwingine ningemuelewa. Na hata mwanamke mdogo kumliko.
Wacha tuongee na Faith. Faith, tafadhali tu. The bigger picture hapa hivi ni wewe. I know you have a future. You have a future after this.
I thought niko na future tukiwa na yeye, but saizi hakuna future iko.
Oh, yeah.
Hakuna future iko.
Usiseme hivyo, usikate tamaa.
Hakuna.
This is not the first man you have met. And I know he is still not the last one. I know that.
Na mbona sikuumwa na huyo wa kwanza? Juu hata alishukua msichana mzuri mrembo. But my mamangu. Hapana.
Faith, don't commit suicide, tafadhali. Don't, don't, don't try.
Hata tuongee, hata tufanye nini?
Don't try. Hmm?
Mi nimedecide yangu.
Usha decide.
Akisikia atalea watoto atawalea. Akisikia atawalea apelekee huyo bibi yake. Na hata sivyo tu children's home ziko.
Yeah.
Wakishoka wapeleke huko. Na hivyo ndivyo naenda kuambia watoto hata saa hii sitawafisha. Siwezi endelea hivi.
Utawaambia nini?
Nitawaambia nimeachana na babake. Na in case of anything waseme venye nitakuwa nimewaambia. Watasurvive, hata mimi nimesurvive kwa hizo miaka zote.
Tafadhali tu, do me a favor.
Hakuna favor iko.
Do me a favor.
Hapana.
Ah, yeah, amesema ashaamua. Ashaamua, nothing short. Kwa nini usijaribu hata kuongea na watu wenu?
Watu wetu wakina nani?
Akina labda your sis, your brothers maybe.
Sina sister ama brother.
Oh, yeah. What about even your dad?
Nimwambie nini? Nitamuongelesha nimwambie nini? Bibi yako wanalala na bwanangu.
Umwambie
Ama nitamwambia nini?
at least yeye hana makosa.
Sikatai, but nitamwambia nini?
Yeye hana makosa yote. Utamwambia tu, mwambie, "Dad, this is one of the hardest decision yenye nimemake, ku open up kwako niongee." Ama tufanyaje, Faith? Wacha tuende kwanza u go through psychology classes kwanza. Sawa?
I don't think it will help.
Uende tu uongee na psychologist kidogo tu for like a few days before make decision yoyote.
Nishaamua.
I just beg to.
Nishaamua.
Yeah?
Nishaamua. Uamuzi niko nayo.
Faith, tafadhali. Faith, tafadhali. Tafadhali tu. This is more than you think. Utakuwa umetukosea sisi wenye tulipatana na wewe juu basi sisi tungesema basi heri haungejua.
Afadhali hivyo nimejua.
Ndio nasema
Ningekuwa naenda na huyo mzee wangu kwetu, Mamangu anamtreat vizuri, nafikiria ni venye ni bwana msichana wake. Official anajua venye wanajuanga. Huyo mwanamke naona venye anaongelelea baba yangu. An old man. Akiolewa naye hakuwa anajua ni mzee.
usikasirike sana, Faith. Usikasirike sana, usikasirike. Usikasirike zaidi ya hapo. Tulia tu kwanza, tu cool down vitu kwanza. Tukisha cool down, mi najua uta understand mwanaume sio huyo tu peke yake. Kuna more than you think. Kuna so much more. Kuna wengi sana ambao watakuja wanakupenda because you are beautiful. You understand?
Hata yeye ni kukuja alikuja nikifikiria kwanza alikuwa mbaya.
Na akanionyesha ananipenda na mtoto wangu. Hata beta wa kwanza alienda na msichana. Huyu naye nitasema nini? Nani mwingine nitapata? Mwenye nitapata kwani anakaaje? Sasa niko na watoto wawili, nawapeleka wapi? Nani atanichukua na watoto wawili?
Watoto wawili si makosa.
Hapana.
Watoto wawili actually
Hiyo hata ni makosa, kwa hata si wa baba mmoja.
na sijakataa, ndio nakwambia kosa kupata mtoto sio kosa. Unajua mtoto ako very innocent, si ndio? Si ndio? Labda ni siku yako, ni mbavu yako haijafika, Faith. Labda huyo si alikuwa meant to you, for you. You understand? Huyo si alikuwa meant for you. Umeelewa? Joshua, hebu nisaidie na hiyo simu tupigie kwanza. Wow. Faith, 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 Faith. Faith really requires some psychology classes. Eh? Na nahitaji some psychology classes ndio aweze ku go through this part of life. Gani? Ya juu. Aweze ku go through this part of life. Wow.
The number you have called is currently busy.
Kwani imeblokiwa? Hmm? Wow. Wow. Faith, take your time to make a decision. Usimake a very rash decision kama hii. You never know about tomorrow. Tomorrow you never know. You might get one of the best lovers ever.
But he was my best lover. He was.
I know, I know, I know. But you don't know kama yeye alikuwa anakupenda. Nilisema hivyo tukiwa na wewe. Na akwambia wewe unaweza dhania anakupenda na kumbe yeye hakupendi. You understand? Labda yeye hayupo huko. Na nilikwambia hivyo from that episode. You understand? Juu mimi have witnessed such cases, lakini to be sincere, Faith, sija witness case ambayo mtu anaenda to an extent anasema anataka commit suicide. Imagine unakata maisha yako na kamba hapa hivi ya 30 bob ama 20 bob. That's not good at all. Haitakuwa sawa hata kidogo. You understand?
Hello? Hello?
Hello. Hello.
Sasa
Poa.
mko aje huko?
Niko poa.
Kujikaza nayo.
Ah, niko tu.
Na kwani umeongea umeboeka aje? Hujakula lunch?
Ah, nimekula.
Alafu niambie.
Kuna kitu inanisumbua
Ah,
kuhusu huyu bwanangu.
gani hiyo?
Kuna text nimeona mnashatingi na yeye.
Nani?
Bwanangu.
Hapana.
Nimeona na nika confirm na hata yeye ameniconfirmia ni ukweli.
Aha.
So mi nimeamua chenye nitafanya.
Aha.
Mi nimechoka na hii maisha.
Aha.
So unaweza mchukua muendelee na yeye.
Hapana.
Ah, nimechoka na watoto wangu msinilele.
Kwanza
Sitaki laana.
na kuwa hiyo ni maneno gani unasema wewe he? Usijaribu kuniletea ujinga, sawa?
Ujinga gani? Kwani utosheki na babangu? Si nimeona ukimwambia sijui babangu ni mzee, yeye ni kijana.
Nimekuambia mimi sitaki hiyo ujinga.
Sawa, wacha nipigie
Mko kwa nyumba yenu msofu mambo zenu nyinyi wawili.
babangu basi nimwambie.
Nimesema
Sitaki kujua hata mimi.
Nimekuambia sitaki hiyo ujinga na sitaki hiyo ujinga. Mkae chini wawili venye mlishikana.
Ukimtext huko unajua ni ujinga.
Hakuna text yoyote nilituma.
Hadi ukimwambia sijui babangu ni mzee.
Nimekuambia sitaki hiyo maneno na sitaki hiyo maneno.
Ni sawa, wacha nipigie babangu na nimtumie hizo text zote.
Umekata simu. Tusikie kama atashika. Wa?
Hello?
Hello.
Wacha kunisumbua. Mimi sitaki hiyo ujinga uko nayo.
Ni sawa, ni sawa.
Sawa? Sitaki maneno zenu. Mkae chini wawili muongee.
Ukiingilia huko unajua utaharibu. Ni nini tunaongea?
Amekata. Amekata, amekata. Acha nisikie. Wa?
Huyo anajua kitu inaendelea.
Hmm?
Anajua.
Wa?
Hello?
Mbona unakata simu?
Wewe maneno gani unaniletea wewe?
We ukituma message huko unajua ni maneno.
Wacha kuniharibia siku yangu, wacha kuniharibia siku yangu. Mimi sitaki maneno zenu.
Hata mimi ushaniharibia.
Amekata. Kashika. Tunamjaribu hadi aboeke. Tunamchosha na simu. Lazima tumchoshe na simu.
Hello?
Hello.
Wewe juu sikii venye nakuambia, eh?
Mm.
Kwenye tutakutana na wewe utajua ujui wewe.
Nitajua nini? Ama hata niwe uliua mamangu ndio uolewe, nitajua aje?
Nimekuambia utajua ujui.
Na si ukuje? Si unajua kwangu si ukuje?
Juu wewe nakuambia kitu na usikii.
Na si ufanye chenye utafanya?
Amekata tena. Acha tupige, tunamchosha na kazi. Hata hivyo ndivyo anaendelea kujianika. Acha tuendelee kujua details.
Nimekuambia uache kunisumbua na wachane na mimi kabisa.
Ndio utafanya?
Uniache na amani.
Utafanya nini?
Ati nitafanya nini?
Hmm.
Wewe wachana na mimi na uache kunisumbua na mkae chini na bwanako muongee msikizane.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Amekata. We. Faith, tafadhali tu. The bigger picture.
Huyo ndio unaniambia niende nikae chini na yeye.
Hata si yeye, mimi sisemi ukae naye chini. Siwezi kuambia, siwezi ruhusu fisi iende ikae chini kwa mkutano ya mbuzi. Juu itakula tu mbuzi, si ni kweli? Lakini mimi nakwambia angalia future ya watoto wako na pia future yako. Don't commit suicide.
Wata survive.
Sawa? Ha?
Wata survive tu hata bila mimi.
Hebu niletee nani pia. Niletee pia the guy.
Luas.
The guy. The guy tafadhali. This is painful to everyone. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. One of the hardest cases, eh? But I think you need a psychology. Wende mkae chini na yeye tuweze kuongea, at least mnaweza advisiana with a professional psychologist. Si ni kweli? Tafadhali tu Fei. Aki, don't let me down.
Nimechoka.
Don't let me down.
Ah,
Usini let down.
siwezi.
Tafadhali tu. Don't let me down.
Mm-mm.
Utakuwa umenikosea, umekosea everyone. Watu wote wenye tunakuwatch tukiwa tumekupenda wenye una vibe, then tusikie ati umejimaliza, haitakuwa sawa. Haitakuwa sawa kabisa. It will be one of the worst thing.
Ile utanisaidia wewe tu nishukurie watoto. Hivyo tu. Maisha yangu achana nayo.
Usiseme hivyo Faith, tafadhali. Committing suicide won't help here. Haitatusaidia.
Itanisaidia sana juu nitasahau kila kitu. Kwa kaburi tu ndio utasahau kila kitu.
Faith, tafadhali tu. Don't do that. Hii kamba inafaa kuwa ya kufunga mbuzi zako na ng'ombe, lakini si ya kujimaliza. Tafadhali tu Faith. Kindly.
Kindly, kindly, kindly. Faith, uko na watoto wanakuhitaji. Sisi wenyewe tunakuhitaji.
Hata mimi Nimekuwa bila mama.
Your dad. Umesema hauna sis, hauna sis, hauna bro, si ndio? Your dad ni yeye tu, ni wewe tu anatambua. Aki tafadhali don't let him down. Don't let him down. I know he has fought for you. Najua amekupigania kabisa. Tafadhali tu. I'm begging this. Imagine mi nakaa chini na kubeg Faith. Don't do what you are intending to do. Committing suicide haitakuwa sawa.
Unapata nguvu ya kuongea juu haujui venye nasikia. Unajua hujui, haujui.
Najua, na feel.
Haujui.
Na feel Faith.
Hauwezi.
Na kufeel tafadhali.
Hauwezi.
Oh. Faith tafadhali. Tafadhali tu Faith. Kindly, kindly, kindly. Don't disappoint us. Don't disappoint us. Kindly. Faith. Cool yourself down. You are a strong woman. For your kids. For your dad. You are a very strong woman. You are very, very strong. Na imagine wote ni wewe wanaangalia juu. Like wewe ni wewe tegemeo lao. Maybe umekuwa na disappointment labda ukigrow nini, umedisappointiwa na the previous lovers. Lakini look, there is life after this. You never know wakati Mungu atakuletea mtu wako. You understand?
But bona nipitie hii yote? Bona nimekosea nani?
Kwa sababu Mungu anataka kukupea the best.
Hapana.
Mungu anataka kukupatia the best. Me, I know that for sure. You understand? Na sio wewe tu. Unadhania hii yako ni kubwa, kuna mwingine amepitia kubwa zaidi. Kuna mwingine amepitia kubwa zaidi. Tafadhali tu Faith, don't disappoint us. Juu Faith, mimi hata sasa niseme nitakaa na wewe. I don't know your decision you utamake kesho. Mimi nakuomba to reverse your decision. Reverse. Ondoka kwa hiyo mentality ya kwenda kujimaliza. Ondoka kabisa. Ondoka kwa hiyo mentality. Tafadhali tu. Faith. Ukiondoka kwa hiyo mentality ndio tutaweza kukaa chini, tuongee, tuone ni wapi mambo iliharibikia.
Yeah, hiyo ndio nataka nijue. Makosa yangu ni gani?
Ndio maana nataka niite your ex hapa hivi akuje ajieleze. Aseme hii na hii ndio Faith hukunifanyia, ndio maana niliamua kwenda kwa your step mom. Si ni kweli?
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Cool down. Director, nikatie kitu tafadhali. One of the hardest decisions. I know Faith mimi atakuwa sawa. We Faith tafadhali tu. We.